Kwa majina ni Evangelist Justus Gospel. Nataka nifundishe ya kwamba usifanye kitu kwa kufurahisha mwanadamu, lakini fanya kwa kuweza kumfurahisha Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anasema ya kwamba mtu yeyote anayefanya kitu lakini lengo lake hafanyi kwa sababu anataka kumfurahisha Mungu na anataka kumfurahisha mwanadamu, huyu mtu amepotea njia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika maisha watu wengi huwa tunafanya vitu kwa sababu tunataka watu watuone, lakini Mungu amesema ya kwamba haina faida ufanye kitu ndio mtu akuone. Yale mambo ambayo tunafanya katika maisha tunafaa kufanya kwa sababu ni Mungu tunatendea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utapata ya kwamba mtu amekaa maisha tofauti akiwa peke yake, kuna maisha anakaa. Huyu mtu anapoungana na watu, unapata kwamba huyo mtu tena kuna maisha atakaa kwa sababu ya wale watu. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano utapata kwamba kama siku ya Jumapili, tabia ambayo huwa tunakuwa nayo siku ya Jumapili na tabia ambayo tunakuwa nayo tofauti na siku ya Jumapili ni nyingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utapata kwamba wakati tuko nje ya ibada, hatuko katika ndani ya ibada, maybe hiyo siku sio siku ya kuabudu. Yale mambo ambayo tunayatenda hiyo siku na yale mambo ambayo tutatenda siku ambayo tunakusanyika kama wapendwa ni kitu kingine tofauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hii ndio tabia ambayo imekuwa shida katika Ukristo. Wakristo wengi tumeamua ya kwamba tutatenda mambo ambayo yanatakikana tukiwa tumeungana na watu, ama tukiwa na watu ambao wanatujua ndio tutende mambo ambayo yanatakikana. Lakini tukiwa na watu ambao hawatujui, tukiwa kando na mazingira ambayo sio ya kuabudu, ya kukusanyika, kuna mambo mengine ambayo tunafanya. Swali nauliza, je, unafanya mambo kwa sababu unataka kufurahisha Mungu ama unataka kufurahisha mwanadamu? Yeyote anayefanya mambo ya kujifurahisha na kufurahisha mwanadamu kando na Mungu, huyo mtu anafanya vitu za kuangamia. So mimi ningependa tu kuwasihi ya kwamba tafadhali, yale mambo ambayo tunayafanya tusiyafanye tu kwa sababu tumeona kwamba kuna mchungaji pale, tusifanye kwa sababu tumeona kwamba kuna askari pale, tusifanye kwa sababu wazazi wanatuona pale, marafiki watatuambia nini, ama kuna mtu ambaye ndugu ameokoka atatuambia nini. Tujaribu kufanya mambo yote ya kwamba hakuna kitu ambacho tunaangalia kando na Mungu. Tujue ya kwamba ndio tunaweza fanya serikali ikose kutuona, pasta akose kutuona, marafiki wakose kutuona, mandugu wengine ambao wameokoka wakose kutuona, hata wazazi wakose kutuona, lakini yule ambao tumefanya na amekosa kutuona mwanadamu, lakini kuna yule ambaye ametuona ambaye ni Mungu. So namaliza nikisema kwamba tafadhali na wasihi tu ya kwamba kila mtu atende mambo yote sawasawa, akifanya akijua kwamba anamfanyia nani? Mwenyezi Mungu. Mungu